Hello guys, ni wakati mwingine tena ungana nami Dr. Love Tennessee katika chaneli yetu pendwa kabisa Story Page. Usisahau kusubscribe ili kujipatia vipindi vyetu vinavyoendelea kila siku. Leo nataka ujue kitu kimoja, jinsi ya kufanya meno ya njano yale yaliyo konkodi kabisa ya njano kuwa katika hali nzuri, kuwa katika hali ya weupe. Unajua meno ya njano bwana inasababishwa na vitu vingi tu. Kwanza kabisa kula vitu vya sukari sana, unakuta anagotea tu hayatoki, mauchafu hayatoki, anasugua tu juu juu. Kitu kingine ambacho ni kikubwa, uchafu wa mtu halisi. Unakuta mtu ni mchafu, kutokuswaki pia meno aswaki, akiamka asubuhi aswaki jioni. Kawaida unatakiwa uswaki mara tatu kwa siku, tena sio mara tatu tu, yaani kawaida ni mara tatu, lakini unatakiwa unapokula tu chakula basi umemaliza kula chakula, unatakiwa uswaki. Asubuhi uswaki ukiamka, mchana uswaki umetulia zako au umetoka kazini mchana, jioni pia uswaki muda wa kulala. Na kile chakula cha usiku tunachokula huwa ndo usiposwaki huwa kinasababisha muda mwingine zile bakteria zinatoboa toboa meno, zinatoboa toboa meno, mwisho wa siku unakuwa unaumwa meno, unawapa shida watu fulani, unawapa kila watu fulani. Maana ukiwa unaumwa meno, kama we ni mtoto mdogo au bado unategemewa, no, au bado unategemea wazazi, lazima utawapa shida wazazi. Kwa hiyo jinsi ya kufanya ili uwe na meno masafi, hata kama yana miaka 2, hata kama yana miaka 3, lazima tu yatakuwa meupe. Vifaa vinavyotakiwa, yani ili uweze kutumia dawa hiyo, natakiwa uwe na vitu fulani. Kwanza kabisa uwe na magadi soda, uwe na sahani safi, kijiko. Kijiko kinatumika kuchanganyishia, kuchanganya. Uwe na mswaki, pia uwe na limao. Unafanyaje ili kupata dawa halisi? Unachukua magadi soda, unaweka kwenye sahani yetu nyeupe safi, kisha unamenya limao, unaimenya ile limao, usikate hivyo hivyo, unaimenya limao, unakamua vipande vyote viwili, unakamlia kwenye ile magadi soda, unakamlia, unakamlia, kisha utachanganya ule mchanganyiko wote hadi ulainike vizuri. Changanya mchanganyiko wote hadi ulainike vizuri. Ukishachanganya, chukua mswaki wako wewe, uweka ule mchanganyiko kidogo kwenye mswaki wako, yaani kama unavyoweka dawa ya meno, weka na uswaki. Kutwa mara tatu, utatumia kutwa mara tatu, maana ukisema utumie mara moja au kutwa mara moja itakuwa haileti faida yoyote ama haitoleta matokeo yoyote yale. Maana huu ni mchanganyiko ambao una limao. Kama unavyojua limao haichachi kwa muda mfupi, inachacha kwa muda mrefu sana. Yaani inatumia muda mwingi kuwa nzuri, na ikija kuchacha basi hata limao ukikata ukiweka mezani haiwezi kuchacha kwa siku 2 au moja au tatu. Kuanzia siku 4 limao ndo huwa inachacha. Kwa hiyo tumechanganya na limao na magadi soda. Fanya kuswaki kutwa mara tatu, kutwa mara tatu, kutwa mara tatu.
Unaswaki kutwa mara tatu, utaona faida yake. Utanishukuru mimi kukupa hiyo njia, kukusaidia hiyo dawa, utanishukuru sana. Fuatilia vipindi vyangu vingi, utajifunza mengi, utajua vitu vingi sana kuhusu dawa za asili, kuhusu mapenzi na vitu vingi. Pia ukishatumia hii dawa, huwa unaswakia dawa ya meno mara moja kwa siku. Kama umeswaki asubuhi na hii dawa yangu nakwambia, kama umeswaki asubuhi, baada ya masaa 3 uswakie dawa ya meno. Unaswakia dawa ya meno. Hili ile inasafisha, kuna vitu inasafisha. Na ukishaona ile rangi imetoka, ile rangi ya meno lazima tu itatoka baada ya siku 3 tu, ile rangi inaanza kutoka yenyewe, ule uchafu unatoka wenyewe. Na faida ya hii dawa, inaimarisha misuli ya meno. Kama mnavyojua, magadi soda inaimarisha sana misuli ya meno. Limao pia inafanya uwe na hamu ya chakula, yani inaleta hamu ya chakula, unakuwa una miss kula nini, kula nini. Hata kama mtoto wako anaumwa, hata kama wewe unaumwa nyumbani, ukiwa upate hamu ya chakula, tumia limao. Huwa unalamba limao kutwa, kutwa unalamba limao, kutwa unalamba limao, utapenda mwenyewe, utapata hamu ya chakula, utamiss kula nini, utakula. Faida nyingine, inaondoa harufu mbaya mdomoni. Magadi soda na mchanganyiko wa limao inaondoa harufu mbaya mdomoni, maana unapokuwa unaswaki unaswaki unaswaki, kuna harufu mbaya ambayo ilikuwa inaletwa na huo unjano wa meno, inakuwa inapungua, yani inapungua hadi kuja kufikia siku 3. Mchanganyiko huo wote umeutumia, umefanya maelekezo nilipokupa, umetengeneza dawa vizuri, harufu mbaya mdomoni inapungua. Maana kuna watu wengine wakiongea upo karibu yako, wallahi utaumia. Huu mchanganyiko nimewahi kumtumia mtu ambaye ni mdogo wangu, mtoto wa baba mdogo, kautumia sana, meno yake yalikuwepo, meno yake ya chini yalikuwepo machafu sana, ya juu masafi, alafu fizi za huku chini zina unjano kama wote. Nikaa nimemtengenezea hii dawa, lakini sasa hivi ukimuona huwezi hata kuamini, ni meupe yote na amezidi kung'aa, yameng'aa zaidi yalivyokuwa. Ungana nami tena katika chaneli ijayo.